Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi jina langu naitwa Bakari Mahmud Muhammad, ni mzaliwa wa Koyama, mji mkubwa ambao ni Kisimayo, na Koyama ni kisiwa na ardhi ya Koyama, ambapo ni ardhi imekaliwa na wenyewe wa Koyama wakiwa wao ni Bajuni, wamezaliwa hapo kisiwani Koyama, na ardhi hiyo ni ya Wabajuni kutokea karne na karne, kutokea Said Barakash akaingia Taliani wa kwanza, akaingia Ngereza, akaingia Taliani wa pili, akaingia tena Ngereza, akitoka akaingia Taliani, mwisho Taliani alokutoa uhuru, ambapo ardhi hiyo ikitumiwa na Wabajuni wenyewe, jina lake huitwa Koyama. Kwa hivyo nasikitika leo kuja watu kwa nje kuya kunena kwamba ardhi hii ya Koyama ni yetu, na wamekuja wamejenga nyumba mbili, wamekuja na magari yao na kusema hii ardhi hii ni yetu, na wamebadilisha jina na kuita Bandar Salama. Kwa hivyo nasikitika kwa hayo maonevu ambayo tunavonewa sisi Wabajuni kwa kutukuliwa ardhi kwa nguvu. Kwa hivyo nawajulisha ulimwengu kwamba ardhi ya Koyama ni ya Wabajuni wenyewe, na vile vile twaiomba serikali ya Somalia kutoka Kismayo, Rais Ahmad Madobe aingilie jambo kama hili, yani kwa ubonevu ambao tumevonewa sisi wenyewe wenye ardhi hii ya Koyama. Na vile vile twamuomba Rais Farmajo Muhammad Abdullahi Farmajo achungilie katika yani ubonevu kama hii kupokwa ardhi yetu, ambao ardhi hii ni yetu kwa mababu na mababu tumeikalia. Leo kuja watu kwa nje kusema ni kwetu hapa, ardhi hii ni yetu, kwa kuishika na kuitolea jina watakao wewe wenyewe. Twakuomba Rais Farmajo ungilie jambo kama hili insha Allah, na ulimwengu mzima twawaomba yani dhulma kama hii iangalie insha Allah. Nikiwa mimi ni Bakari Mahmud Muhammad, ni mzaliwa wa Koyama na ni mwakilishi wa Wabajuni ambao tulioko hapa Amerika. Wawakilishi ambao walioko wa Wabajuni ni wawakilishi 12 ambao kutoka ardhi ya Kisomale, kutoka ardhi ya Kibajuni Kismayo, kuanzia Ras Kamboni mpaka Kismayo mpaka Mogadishu, Wabajuni walioko wote huku Dhunguni, ambao mimi ndio chairman wao, ndimi mwakilishi wao, ndimi ambao nimetoa ombi hili, yani kuiomba serikali ya Somalia. Insha Allah, yani naomba haki itoke. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.